Mikono ya Yesu. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Sasa, twende hivi. Twende. Ruka hata wasee waruke. Wasee waruke. Wamama wa kanisa waruke. Ukiruka Yesu anaponya watu wake. Sasa chukua gari yako sasa. Chukua gari yako. Chukua gari yako. Chukua gari yako. Chukua gari yako sasa. Endesha gari, endesha gari yako. Sasa nataka twende na mguu moja. Twende na mguu moja hivi. Twende na mguu moja. Na mguu peperusha mguu moja. Hata tukitaka kufikia kwa bishop, tufike kwa bishop. Ushindi ni wa Yesu jamani. Gasua. Wapi shangwe na vigelegele?
Ndio. Kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Asha, twende. Ruka juu. Cheza, cheza. Cheza, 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 cheza.
Ndio hiyo sasa muziki.
Watu wengine wamekauka. Kwa nini unakauka? Na kule mbinguni ni sifa. Kule juu mbinguni ni sifa. Kule juu ni sifa. Kule juu ni sifa. Kule tutaimba na malaika na wazee 24. Tutaimba hapa, tunafanya mazoezi. Twende.
Twende. Ndio hiyo. Muziki ni wa Yesu.
Weka wimbo, weka wimbo.
Ega iwe bonene.
Monene iwe monene.
Ega iwe bonene.
Monene iwe monene. Monene.
Ega iyo kerewe.
Baka. Kereje.
Ega iyo rogerwe.
Jevana Gacheri, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Hii wiki nilikuwa mgonjwa sana, lakini Mungu ameniponya. Mbaki na amani ya Bwana.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Jina langu ni Kadha Lydia. Namshukuru Mungu sana kutoka Thursday. I was so sick. Siku hata naweza kutembea, nilitoka kazi, nikashindwa hata kwenda kazi, but leo namshukuru Mungu sana. Naweza tembea, naweza ongea, naweza imba.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Tumtumikie huyu Mungu tu, ndivyo ningesema.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Masi Auma, nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Na naheshimu mafuta yaliyo katika hii madhabahu.
Amen. Ndio.
Nilikuja Jesus Winner nikiwa na selection ya magonjwa. Ukweli Mungu ni mwema kwa sababu ameniponya yote vile aliahidi.
Yes.
Nilipoingia hapa aliniahidi ataniponya na ameniponya.
Hallelujah.
Kitu ya pili, nilipoingia mahali hapa, kuna wakati nyuma kitambo kama miaka 2 imepita, niliahidiwa kuhama kwa nyumba kubwa. Sasa mimi sijui ni kama dadi aliona nimedoubt, akasema si ati nimesema muende muhame saa hii, lakini kuna siku itakuja utahama. Na ukweli Mungu ni mwaminifu, after hiyo 2 years nimehamia nyumba kubwa. Sifa na utukufu zimrudie.
Hallelujah.
Umemsahau Yesu. Ndugu uliyebatizwa, maneno unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wa mbinguni huwezi kufunguliwa, matendo yako wewe yatakuzuia njiani. Kwake Mwokozi umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe utaingia jehanamu. Kwake Shetani umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe utaingia jehanamu. Kwake Shetani. Ole wako we mwenzangu,
Uliweza
unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Ole wako we mwenzangu, unayesema umebatizwa, unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Ndugu uliyebatizwa, matendo unashiriki, unawadanganya Uliyebatizwa matendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in all my daily life. I surrender, surrender, I surrender. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all.
Surrender. I surrender. Oh, I surrender. I surrender. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender. I surrender. Oh, I surrender.
Pigia Yesu makofi. Mwanadamu anaweza kukudharau daima au utizama nje, lakini Mungu wetu hutizama ndani. Hata leo na kesho aweza kuinua. Mwanadamu anaweza kukudharau daima au utizama nje, lakini Mungu wetu hutizama ndani. Hata leo na kesho aweza kuinua, aweza kukuinua Baba Jehova Mungu wetu. Mwanadamu anaweza
Kukuidharau daima, utizama nje, lakini Mungu wetu hutizama ndani, hata leo na kesho aweza kuinua.
anaweza utizama nje, lakini Mungu wetu oh, hata leo na kesho Samueli alipotumwa aende kwa Jese akatie kijana mmoja wa Jese mafuta awe mfalme. Alipofika kule nyumbani kwa Yese aliangalia vijana wakubwa Abinadabu na Shama. Mungu kamwambia Samueli, oh Samueli nabii, kawaida yetu wanadamu watizama nje, katika vijana wakubwa sijawachagua, lakini kijana Daudi, ingawaje ni kijana mdogo ndogo, nimemchagua awe mfalme. Namwona Esta kule Babeli, katika nchi ya uhamisho, nchi ya utumwa, pamoja na mjomba wake Mordekai. Waliteseka sana, walipata shinda nyingi, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alimuinua Esta akawa malkia, akawa malkia bandara ya Vashti. Wengi walisema dada Esta, eti dada Esta sindanda mulembo, lakini alipokipata kibali kwa Mungu, dada Esta mama akawa malkia bandara ya Vashti. Akawa malkia bandara ya Vashti. Usikate tamaa, usikate tamaa, hata leo na kesho Mungu atakuinua. Usikate tamaa, usikate tamaa, hata leo na kesho Mungu atakuinua. Mwanadamu anaweza kukudharau daima, hao utizama nje, lakini Mungu wetu hutizama ndani. Hata leo na kesho aweza kuinua, aweza kukuinua Baba Jehova Mungu wetu
Anaweza kukuinua
anaweza, oh. Lakini Mungu wetu tizama ndani, hata leo na kesho,
leo na kesho
aweza kuinua.
Yako na wakamalizana na wewe na wakapewa ripoti ya kwamba huyo ni finished.
Yes.
Lakini kuna mkono wa Bwana utakubeba mahali maadui walikuacha.
Amen.
Kuna mkono wa Bwana utakubeba mahali ambapo uliwekwa.
Yes.
Mahali uliwekwa na ukatupwa, sasa ni wanadamu walikutupa.
Yes.
Kuna mkono mwingine unakuja, na huo mkono sio wa mwanadamu.
Oh, yes. Yes.
Huo ni mkono wa Jehova.
Yes.
Unakuja kukunyanyua. Haya ya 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 ya.
Yes.
Hey! Punguza hai uongeze mbili. Kuna mkono ulitupa maisha yako. Sasa upo mkono mwingine unakuja, na huo mkono haukuji kukufunja moyo. Huo mkono haukukuji kukufanyia aibu ama madharau. Huo mkono unakuja kukamata nyota yako, maisha yako, afya, kazi, biashara, familia, mali iliwekwa inachomolewa hapo, na Bwana anaenda kukuweka juu.
Amen.
Ni vile sijapata mtu wa kusema big amen.
Amen.
Natangaza mahali walikuweka ni sawa.
Yes.
Vile walifanya ni sawa.
Ndio.
Kule walienda ni sawa.
Yes.
Vile walikubaliana ndio uisha ni sawa.
Yes.
Lakini kuna mkono wa Jehova.
Yes.
Kuna mkono wa Jehova.
Yes.
Hayayayayayaya. Wapendwa, wacha niwaambie, kama hakuna adui, hakuna mkono wa Jehova kuja kukupigania.
Ndio.
Maadui walifanya vizuri wakainuka, ili Jehova na yeye ajitukuze na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya. Leo ninataka kuongea na mtu ambaye kuna vitu vimetendeka kwa maisha yake, vitu ambavyo havikujengi, ili Bwana akujenge tena.
Amen.
Maana Bwana akikujenga utafurahi. Nataka tuingie moja kwa moja kwa maandiko, kitabu cha Ezra. Ezra, Pastor Gishonge, ile Ezra tulisoma asubuhi 6 mstari wa 26 na Ezra 7 mstari wa 26 na mstari wa 27. Then kutoka hapo tutasoma kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 9:11 na kuteremka, na pia tutasoma Samueli wa kwanza 10 na kuendelea. Mtu aseme amen. Nimekuja na kutoka Thursday, nilitoka hapa Wednesday afternoon, Thursday na Friday, na jana Saturday nimekuwa kule Nairobi. Imekuwa shughuli za kikanisa, na nashukuru Mungu, na nimetumwa na salamu na my spiritual father, my bishop, na ameniambia niwasalimie. Pokeeni salamu.
Amen.
Pokeeni salamu.
Amen.
Pokeeni salamu.
Amen.
Ambia jirani yako ni salamu tu. Mwambie sipokee. Naomba Pastor Gishonge je, angalilie hiyo maandiko Ezra 6
Nitasoma Ezra 7 mstari 26.
ya Ezra 7 mstari wa 26 na 27. Aha.
Biblia yangu inasema hivi: yeyote ambaye ataitii sheria ya Mungu wenu, pia sheria ya mfalme, hakika lazima aadhibiwe kwa kuuawa, kuhamishwa, kunyang'anywa mali au kufungwa gerezani.
Nasemaje baba? Ndio. Yes. Ndio.
17.
Yes.
Sifa ziwe kwa Bwana Mungu wa baba zetu, Mungu ambaye kwa njia hii ameweka ndani mioyo ya ufalme kuipa heshima nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu.
Ndio. Yes. Asante. Maandiko inasema siku ya leo kwenye kitabu cha Ezra ya kwamba yeyote, Pastor Gishonge, atakayefanya nini?
Yeyote atakayetii sheria ya Mungu,
Yeyote ambaye ataitii sheria ya Mwenyezi Mungu atafanywaje?
yes, ataweza kuangamizwa
Ataweza kuhukumiwa kwa haraka na kufungwa, na kuna wale watakatiwa kesi ya kifo.
na kufungwa gerezani.
Biblia yangu ilisema watanyang'anywa mali zao na wengine watahamishwa wapelekwe mbali kwa sababu ya kutotii sheria na amri za Mwenyezi Mungu.
Zote. Ndio. Oh yes.
Na maandiko inaongea habari ya watu ambao walipatiwa maelekezo na Jehova, lakini ikafika mahali wakaasi, Wakakosa kufuata kile Jehova alifanya, kile Jehova imini alitaka, na sasa Mungu akawakatia kesi ya kwamba wateseke.
Aha.
That's why unaweka biashara, familia, kazi, safari, shughuli, unapanda, mambo yote yanakosa kuingiana, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu tuliasi sheria ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Oh yes.
Unapoasi sheria ya Jehova, Jehova anaweza akatesa maisha yako.
Yes.
Na wacheni niwaambie wapendwa, afadhali kuteswa na shetani, maana shetani tunaweza tukamkemea kwa jina la Yesu na Mungu akamkemea na shetani akaondoka. Lakini ukiteswa na Jehova, hatuwezi tukamkemea Mungu, hatuwezi tukafukuza Mungu,
Yes.
Kweli.
Kweli.
maana Mungu ndiye baba yetu.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni mara ngapi umeasi sheria za Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi umemkosea Mwenyezi Mungu? Shikisha pande iko juu sana. Ni mara ngapi umetoka kwenye wema wa Bwana?
Ndio.
Bwana alisema tusilewe, ukalewa pombe.
Ndio.
Bwana alisema tusiende kwa waganga, ukaenda kwa waganga. Bwana alisema tusiongee uongo, ukaongea uongo. Bwana akasema tusitamani mali ya jirani, ukatamani mali ya jirani. Ukavunja sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu, na hukumu ikatokea ya kwamba usome lakini usiwahi pata kazi, uolewa lakini usiwahi pata amani.
Oh yes.
Yes.
Huo ukianzisha biashara zinaisha, ukiajiriwa unafutwa bila mpango. Haleluya!
Amen.
Amen.
Hata ukila vyakula afya inakataa.
Ndio.
Ni kwa sababu tumeasi sheria za Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Ukweli.
Tukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, maandiko inaongea habari ya mtumishi wake ambaye anaitwa Sauli. Biblia inasema Sauli, kukawa kuna punda za baba yake Kisi zimepotea, na Sauli akawa ameamua kwenda kuzitafuta. Kama vile kwenu heshima imepotea, kazi imepotea, biashara imepotea, utajiri umepotea, na umeamua kwenda kutafuta, na sasa unatafuta haipatikani.
Uh-huh.
Ni kwa sababu mliasi sheria ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Are we together?
Amen.
Yes.
Ukiasi sheria ya Mungu, ukiacha njia za Bwana, Bwana huwa anakuacha uhangaike aone kama utamrudia.
Ndio.
Haleluya. Lakini maandiko nayapenda maana yananiambia Samueli ako kwa ajili ya waliopotea. Old Testament. Sasa leo Yesu Kristo yuko kwa ajili ya wale waliopotea
Oh yes.
Ukweli.
wakimtafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nikwambie vitu viwili, tofauti ya nabii na priest na kuhani, tofauti ya prophet na priest, tofauti zao ni mbili. Prophet anakuleteanga Mungu, anakuletea Mungu, anakuambia Mungu anasema.
Ndio.
Priest ama kuhani na yeye anapelekanga watu kwa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tumekuja kwa Mungu. Kuna mahali punda zetu zilipotelea, kuna mahali punda zako zimepotelea, kuna mahali gari yako imepotelea, kuna kitu uliahidiwa lakini kuna mahali kimepotelea.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali kakitu kako kamepotelea, kuna mahali bwana yako amepotelea.
Yes. Ndio.
Hata kama unahangaika hapa Nkubu unagonga makeups, kuna mahali mzee amepotelea.
Ndio.
Kuna mahali mwanaume hata ukivaa hizi za kisasa, mke wako kuna mahali amepotelea.
Yes.
Ndio sababu miaka inaenda hujapata mchumba.
Ndio.
Ni hizo ni punda zimepotea.
Yes.
Unahitaji mafuta ndio Jehova alete connection yako na kile kimepotea.
Yes.
Unahitaji mafuta ili Baba akuconnect na kile kimepotea.
Yes. Amen.
Punguza hai baba, iko juu sana, unipatie bass kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, hatukumsikiza Mungu na tukahukumiwa, tukafungwa, wengine tukanyang'anywa mali, wengine tukakatiwa kifo.
Ehe.
Ukikatiwa kifo unapatwa na kansa, unapatwa na magonjwa ambayo hayana tiba. Hiyo ni hukumu ya kifo. Wengine mali ikatawanywa, wengine kila kitu kikaharibika. Lakini sasa maandiko inasema, tukisoma, tusome sasa hiyo Samueli.
Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari ni ule wa 11.
Ndio. Ndio hiyo.
Walipokuwa wakipanda mlimani kwenda mjini,
Kama vile leo umepanda mlima ukasema unakuja hapa Jesus Winner, huu ni mlima wa Jehova. Sasa tumepanda, tumekuja kutafuta Mungu.
Oh yes.
Ehe.
Wakakutana na baadhi ya wasichana wakija kusota maji,
Wakakutana na baadhi ya wasichana wakienda kuteka maji.
nao wakawauliza, je, mwonaji yuko?
Wakawauliza, je, muonaji mtu wa Mungu yuko? Gusa jirani yako mwambie ndio yuko.
Yuko.
Gusa mtu mwambie ndio yuko.
Ndio yuko.
Yuko.
Tuendelee.
Mstari 12, wakajibu, yuko yu mbele yenu, amewatangulia.
Ndio. Wakajibu, ako mbele yako hapo hapo tu, amewatangulia.
Sasa fanyeni haraka.
Sasa fanya haraka wewe mpendo mtu wa Jesus Winner, wewe mtazamaji na wewe msikilizaji,
Yes. Yes.
Oh yes.
fanya haraka, malaika anakungojea.
Ndio.
Fanya haraka upate connection yako, hata kama ndio punda zimepotea, ndio biashara imepotea, ndio afya imepotea, ndio mali imeharibika, ndio heshima imeharibika, kila kitu kimekataa kuingiana.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Aha.
Sasa nakushauri hivi, fanya haraka.
Ndio. Yes.
Kile unatafuta wa kuunganisha na kile unatafuta hayuko mbali, ako hapo
Yes. Ndio.
Yes.
mbele. Nani yako mbele? Nani yako mbele?
Mwonaji.
Tuendelee.
Ndiyo tu amekuja mjini kwetu leo,
Ndio amefika mjini kwetu leo.
Yes.
kwa kuwa watu wanadhabihu huko mahali pa juu.
Rudi hapo, kwa kuwa
Kwa kuwa watu wanadhabihu huko mahali pa juu.
watu wako na dhabihu huko mahali pa juu.
Ehe.
Sema yes.
Niendelee. Mara tu mwingiapo mjini,
Mara tu muingiapo mjini,
mtamkuta kabla hajapanda kwenda mahali pa juu kula.
mkiharakisha mtapata tu kabla hajaingia mahali pa juu.
Kukula. Watu wataanza kula mpaka atakapofika, kwa sababu ni lazima kwanza yeye abariki dhabihu.
Ati watu hawata nini?
Tarudia. Watu wataanza kula, watu hawataanza kula
Watu hawataanza kukula
pamoja atakapofika,
mpaka atakapofika ndio watu watakula. Hawatakula mpaka afike, kwa sababu ni lazima
kwa sababu ni lazima kwa yeye abariki dhabihu.
yeye abariki ibada, yeye abariki maisha ya watu, yeye abariki hicho chakula kimepikwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Ndipo waliokuwa ndio walipokula watakapokula pandeni sasa mtamkuta kwa wakati huu.
Pigia Yesu makofi yale mazuri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Natangaza kile unatafuta hakiko mbali, kiko mbele yako hapo tu.
Yes. Yes.
Ikiwa utasikiza kuelezwa maelezo yaliyo mazuri, kuna watu wawili ambao wanaweza kukuelezea.
Ndio. Yes. Yes.
Mmoja atakueleza njia nzuri na mwingine atakueleza njia mbaya.
Ndio. Yes.
Ukichagua kusikiza wazuri, utapata vilivyo
Yes. Vya.
vizuri.
Oh yes.
Ukisikiza wabaya utapata vilivyo vibaya. Maana wanaeleza Sauli, wanamwambia Samueli yako hapo mbele, hayuko mbali. Ikiwa utafanya haraka haraka, ikiwa utaharakisha, ikiwa hautakata tamaa, ikiwa hautachoka.
Oh yes. Ndio.
Nataka kuongea na wale watu wametoka kanisa mzee, niwaambie, ikiwa hautachoka, ikiwa utafanya haraka, malaika wako wako hapo mbele.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nataka kuongea na wale walijenga hii kanisa, niwaambie, ikiwa hautachoka, ikiwa utaharakisha, hapo mbele, hapo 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 mbele, hapo baraka yako iko hapo mbele, muujiza wako uko hapo mbele, kile kilipotea kiko hapo mbele.
Ndio. Yes. Yes. Hapo. Hapo. Iko hapo. Hapo mbele. Yes.
Maandiko inasema habari ya Sauli mwana wa Kishi, ni punda zimepotea, na Sauli akaamua kwenda kutafuta, na alipokuwa kwenye hali ya kutafuta, Biblia inasema wakafika mahali wakaulizana, tutapata
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumetafuta haipatikani.
Yes.
Tumetafuta hatuoni.
Ndio.
Tumehangaika, tumechoka. Sasa mali imefika, hatuhitaji haya macho peke yake. Kuna macho mengine tunahitaji.
Yes.
Kuna macho mengine tunahitaji.
Yes.
Kuna macho mengine unahitaji.
Ndio.
Ili uone biashara yako.
Yes.
Ili uone kazi yako.
Yes.
Ili uone pasipoti yako.
Yes.
Ili uone mjengo wako.
Yes.
Ili uone watoto wako wakiendelea wakifanikiwa.
Yes. Yes.
Ili uone miaka mingi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Endelea, endelea, endelea.
Mstari wa 14.
Sema.
Wakapanda mjini.
Wakapanda mjini.
Nao walipokuwa wakiingia mjini,
Na wao walipokuwa wanaingia mjini,
tazama Samueli alikuwa akija kuwaelekea walikokwenda mahali pa juu.
Haleluya. Sasa sijui ni nani anashika hii. Walipoingia mjini, tazama nani?
Uh-huh.
Samueli, nabii,
Samueli,
Yes.
mtumishi wa Mungu mwenye mafuta, tena ako na shupa, shupa ya mafuta, destiny connector.
Yeah. Yes. Yes.
Hallelujah.
Si kama unanipata?
Uh-huh.
Listen here my friend. Kile unahitaji hata si maombi mingi, unahitaji connection.
Ndio.
Wewe angalia tu, lakini unahitaji connection.
Yes.
Kaa tu na mawazo, unahitaji connection.
Oh yes.
Hatumboeka nyumba ijalipo watoto wanarudi next week. Wachana watoto, you need connection. Hata wewe ulikuwa mwanafunzi na ulisoma na mashida, na pamoja na masomo yako kuna baraka ilipotea.
Ndio. Yes. Yes.
Sasa hiyo ndio unatafuta mpaka leo.
Yes.
Kuna punda zimepotea, kuna maisha yamepotea, na hayo maisha ndio umekuwa ukitafuta.
Yes. Yes. Yes.
Oh yes.
Sijui kama unanipata.
Yes.
Hata kama unalima kwa shamba, usifikiri unafurahia kulima sana.
Ndio. Yes.
Kuna baraka unatafuta.
Yes.
Hata kama unafanya biashara ya kuamka asubuhi na mapema, usifikirie ni hiyo.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna kitu unatafuta.
Na kitu.
Ndio.
After hiyo yote unatafuta, punda zile zimepotea.
Yes.
Kuna kitu kwenu kilipotea.
Ndio. Ah.
Haki ya Mungu, sijui nani atashika hii, sijui nani ataelewa.
Oh my God.
Kuna kitu kilipotea.
Yes.
Unahitaji uunganisho na kile unahitaji.
Yes.
Kazi ilipotea.
Yes.
Hata ukituma application haiwezi kubalika kwa sababu ilipotea.
Ndio. Haiwezi. Yes.
Hata upeane hongo, wengine wanachukuliwa, unaachwa kwa sababu ilipotea.
Ndio. Yes. Ilipotea.
Sasa tutafanya nini ipatikane? Afya ilipotea. Family love ilipotea.
Yes.
Mnaitananga wewe. Wewe. Baba watoto wewe, mama watoto wewe huyo.
Mm. Mm-hmm.
Hello.
Mm.
Media team, Bwana Yesu asifiwe. Wanaitananga wewe huyo, nani? Huyo ni huyo naambia. Huyo. Sababu upendo uliisha.
Ilipotea.
Mara ya mwisho nikuulize, ulichemshiwa maji ya kuoga uwekewe kwa meza hapo na karai na iwekwa kachumvi ukanda kando hivi na madam. Uliwekewa lini? Uliwekewa lini? Ati umekaa. Ilipotea. Sema ilipotea.
Ilipotea.
We, jioni si unakujaka na kamkate ya watoto. Madam anakuanga anakulaki kwa mlango. Kwa nini?
Ilipotea.
Ilipotea.
Amen. Oh Jesus.
Madam, hello, ulikuwa ukienda kwa duka mpaka mzee anakufikisha na mnarudi tena. Nani majani mnaendea? Kuliendaje? Sema ilipotea.
Ilipotea.
Kazi yako ni kuendaka counseling after counseling, seminar after seminar, lakini haipatikani sababu ilipotea.
Semina. Ilipotea.
Wadada, haleluya.
Amen.
Nagonga makeup na nywele unaweka hapo, unafunika macho moja, unashida the whole day umesmile, hakuna mtu anakuambia sababu ilipotea.
Ilipotea.
Punda zilipotea, sura ilipotea.
Potea. Potea.
Unaongelesha customer kama malaika, customer, customer. Lakini customer anapita kwa neighbor na ananunua vitu kwa neighbor na anakuacha na jina Customer. Na anaenda sababu customer ilipotea.
Ilipotea.
Sasa tutafanya nini irudi?
Unaonaje?
Tutafanya nini irudi?
Ukiconnect na Mungu.
Punda ni za baba yake Sauli.
Ehe.
Punda ni za Kisi, ni za baba yake, zimepotea.
Oh yes.
Mzee ako na miaka amekaa nyumbani, kijana yake ameamka na maono. Dandi, I will surprise you, naenda kuzitafuta na nitarudi. Na akaenda, alitafuta mwanaume akupata. Soma maandiko, inasema Israeli mzima hakuna mtu alikuwa mrefu kama Sauli.
Ehe.
Soma maandiko vizuri. Jamaa alikuwa kwa familia yenu, aki hakuna mtu mrembo kama wewe, lakini hakuna marriage, lakini hakuna mtu anakufuata.
Ehe. Hakuna. Hakuna.
Unapelekanga kijana nyumbani, hata mkirudi mnakosania kwa matatu, kwa matatu, Hata hakuna sababu. Lakini Sauli pamoja na urefu na misuli na kuwa ako sawa, bado punda zimepotea.
Zimepotea.
Na wakatafuta wakakosa, wakatafuta hazipatikani, mpaka ikafika tu an extent baba yake Kisi akaondoa sasa mawazo ya punda, ana wasiwasi ya mtoto wake.
Mhm.
Kama vile kwenu nyumbani wanajua ulienda kutafuta kazi,
Ehe.
ulienda kutafuta pesa.
Ndio.
Sasa uliwaambia naenda Nkovo, naenda Meru, naenda Nairobi, naenda Nakuru,
Naenda.
naenda ng'ambo.
Mhm.
Watu wa US.
Ehe.
Kama hauna Samueli, aki kuna shida.
Kweli.
Samueli na mafuta unawahitaji.
Unawahitaji.
Utaliketa ribabori alikaya, utalala kwa milima, but you need Samuel in order to be connected.
Yes.
Without Samuel, you achieve nothing.
Yes.
Make clear? Bila Samueli mbele za Mungu, ile town unaweza hama. Ukisema hiyo town haina biashara, anaweza akaingia mtu kwa hiyo town mwenye ako connected na afanye biashara hapo tu ulifunga na akafanikiwa, sababu ako na Samueli na ako na mafuta, ako connected.
Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ndio. Yes.
Oh yes.
Yes.
Si kama kuna mtu anashika hili.
Hey.
Ndio.
Si lazima uweke biashara mlango ya mbele, ate mahali customer wanapita. Haleluya. Si lazima kanisa ijengwa kwa highway mahali watu wanapitia.
Ndio. Yes.
Kanisa hata kama inaweza ikajengwa kule Kigane, malaika wa Jehova watariketa ribabosa koe.
Yes. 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 Amen. Amen. Ukweli, ukweli.
Mi sisemi kupaka makeup ni mbaya, ni mzuri sana, paka kabisa, lakini angalia, check if you are connected.
Yes. Ndio. Paka. Yes. Haya, ukweli.
Hello?
Hello.
Are you connected?
Eh.
Najua sasa kila mmoja na shida, sasa nitafanya aje niwe connected? Na Samueli hayuko. Samueli hayuko. Nitafanya aje? Acha nikwambie. Nipewe mbasha. Mbasha ine. Thank you sir. Sasa Pastor Kalonzo kuja. Pastor unaweza kaa, asante. Sitaki nikusumbue. God bless you. Na wewe shika. Sasa lete. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutumia hizi mbasha zikiwa mfano ndio uweze kuelewa kukuwa connected ni nini.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Kalonzo, Mawira, Josephine na mtumishi Mwiti, maisha imekuwa ni ngumu sana. Wamehangaika, wameng'ang'ana, hakuna kitu wanapata. Josephine yako hapo anagonga fasting ya 21 days. Hello? Na milango bado haifunguki. Hakuna mahali tunaambiwa Sauli alifast.
Ndio.
Hallelujah. Kile unahitaji ni connect, kukuwa connected. Sasa Kalonzo anahitaji awe connected. Sasa kujia connection. Amekuja, amepewa mafuta ama amewekewa mikono na Sauli ama na Pastor Jacob. Amekuwa na alama hiyo. Si niko na nguo ya white. Amepewa bahasha ya Sasa ukae ukiwa umeinua ina right hand. Right hand, inua juu. Simama pale. Mawira anahitaji kuwa connected. Amekuja amepewa connection ya white. Rudi pale ulikuwa, uinue juu tu. Josephine anahitaji kuwa connected. Amekuja amepewa connection. Rudi pale. Kujia yako amepewa connection. Amerudi pale. Nikiwa hapa, ikiwa mimi ni ndiye your spiritual father, nikisema Baba bariki watoto wangu, Baba wa mbinguni bariki washirika wa hii kanisa, baba yangu, inua bahasha yako juu. Baba wapiganie, watetee. Connection inaenda kwa hao watu wote.
Yeah.
Si kama unanipata?
Ukweli.
Si kama unanipata?
Ukweli.
Tumishibuni nipewe bahasha za kaki. Si kama unanipata? Ama nipewe leso ine kama kuna mtu ako karibu naso. Haleluya. Sasa ametokea. Wacha nitumie my brother, my son here. Ametokea mtu mwingine anaitwa huyu. Hello. Sasa na ako somewhere. Sasa Mawira anasikia ni kama atangojea hiyo connection. Unajua ukipakwa mafuta you have to wait.
Yes.
Sasa anatafuta shortcut, anakujia kitu kingine. Kujia. Shikilia hiyo na ushikilie hii. Rudi pale uinue juu. Josephine nasikia sasa hii bahasha ni mzuri lakini mkae kama umeinua juu. Sasa ule ako na nini? Ako na bahasha na ako na leso. So ako na roho mbili. Na ndani yako hakuwezi kaa roho mbili, ni roho moja, either roho ya Mungu ama ya shetani, either roho nzuri ama roho mbaya.
Amen.
Sasa Mawira anarauka morning devotion, anajitolea, anafanya kazi ya Mungu, anaomba, anamwaga machozi, makamasi, anagaragara. Lakini kile kinatesa Mawira si kugaragara na kulia na nini, na hata sio shetani. Kile kinamtesa, ako na vitu viwili, ako na madhabahu mbili, ako na Samueli wawili.
Ehe. Yes.
Gusa mjirani yako kama analala, mwambie ni Samueli mwingine huyo anakufanya ulale, sababu usiku ulikuwa umelala na sasa ni mchana. Na kwa nini ulalangi kwa kazi?
Ndio.
Mguse tu, muamshe, mwambie sikiza hii kusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa hii hapa kuna watu wako na namba ya pasta wawili, pasta watatu.
Ehe.
Utasaidikaje my brother, my sister?
Ehe.
Sasa nikisema Baba bariki Mawira, malaika akienda amefuata ishara ya kutoka kule niko, anakuja anakuta Kwanza anasema hai, si ni vitu viwili vimechanganyikana pamoja. Wacha hapana, hatukutumwa hivyo, hiyo si alama yetu. Haleluya. Baba bariki Josephine, malaika wanakuta ni viwili. Wanasema haya. Alafu kidogo kidogo, sema kidogo kidogo, anakuja dada anaitwa Musenya, anakuwa mshirika wa Jesus Winner.
Kidogo kidogo.
Kuja anakuja anakupata umekaa Jesus Winner miaka 5, miaka 6, wewe ndio ulianzisha, wewe ndio unafanyanga. Anakuja anapewa tu, anaenda anangojea. Na anasema nimemalizana na huko nje, nangojea Mungu. Haleluya.
Amen.
Then kutoka hapo, sababu amengoja, anapakwa mafuta na anaenda anangoja mafuta ifanye kazi.
Kazi.
Alafu ukikaa unaona Musenya anakuja, Bwana asifiwe, nilikuwa sina shamba, Mungu amenipea shamba.
Ehe.
Bwana asifiwe, ake thank God nimetoka kwa ploti niko kwangu.
Ehe.
Sasa huyu kile kinasuilia shamba, ploti, vitu vyake sio shetani, ni yeye mwenyewe. Kama kuna kitu kilisuilia Sauli baadaye ni yeye mwenyewe.
Ewe.
Sababu hata baada ya Sauli kumwagiwa mafuta akakuwa mfalme, kuna mahali ilifika akawa afuati onda ya Samuel. Hello?
Hello.
Kama hautafuata onda ya your spiritual father,
Ehe.
utakuwa na problem kwa maisha, kwa sababu huyo ndiye anaongelesha roho yako, na huwezi kuwa na two spiritual fathers.
Kweli. Ukweli. Ndio.
Unajua ninapoongea hivi sasa una shida sasa, na mimi sina kitambaa, mimi sina leso, mimi sina bahasha ya kwingine, ni nini hiyo? Uko na namba hiyo, ndio viwili viwili.
Kweli. Yes.
Kuna mahali unatumanga fungu, hivyo ndivyo viwili viwili.
Viwili. Ehe. Kweli. Amen. Amen.
Sasa huyu atakondea Jesus Winner Baba mbinguni, ataachwa na experience ya maombi. Unastahili Baba, oh, riketa revive. Kwa imani tunangoja. Wacha nikwambie, wacha na kwa imani tunaomba na kuriketa na kukata ngiribeli na utia mudhuri la maana Baba. Toa hii.
Amen. Amen.
Toa hiyo.
Toa hiyo.
Hata uhitaji fasting, unahitaji utoe hiyo.
Yes. Toa hiyo.
Hiyo inafanya ukuwe na Samueli wawili.
Ndio.
Hiyo ukitoa hiyo, hata utahitaji maombi.
Yes.
Malaika atakuja automatic.
Ndio.
Unabii itatimia automatic.
Ndio. Amen. Amen.
You hear me? Si kama unanipata?
Kweli.
Watu wengi hawahangaishi na mapepo.
Ehe.
Hata shetani hayuko kasi.
Ndio.
Shetani hata aliangushwa kwa shimo ndefu sana, mpaka leo hajawahi fika huko mwisho.
Ehe. Yes.
Kile kinasumbuaka ni mapepo, na wengine hata si mapepo, ni your knowledge inaweza ikakusumbua.
Ndio. Ehe.
Knowledge inaweza ikakusumbua. Huo nilisumbua Petro. Petro akiwa ndani ya mashua anaona Yesu. Wengine wanasema huyu ni shaitani, ni pepo. Petro anamwambia hapana, niko na imani kidogo. Huyu huyu ni shaitani. Hata Petro akasema hivyo. Yesu akasema msipige nduru, mimi ni Yesu, ni yule Yesu. Je, Petro akamwambia kama ni wewe niambie nikuje. Akamwambia kuja basi. Petro hakuwaste time na akaanza kutembea. Lakini in between mashua and Jesus, knowledge ikakuja.
Ehe.
Ikamuuliza Petro, do you remember where are you standing? Petro, unajua kuna samaki. Petro, remember there is no gravity here. Petro, remember, unahatarisha maisha. Petro, remember, unaweza kufa. Petro akaanza kuzama, anza kuingia, ui, akarundia ile nduru ya kwa mwanzo. Walipiga nduru walipoita Yesu. Yesu akamwambia ni mimi, msiwe na hofu. Petro akamwambia kama ni wewe niambie nikuje. Yesu akamwambia haya, kuja. Petro kukawa sawa, akaanza kutembea kidogo kidogo, mashaka yakaingia, akaanza kuzama. Ulitoatoa fungu ya 10 ukasimama simama.
Ehe.
Mashaka yalipoingia umeanza kusama kusama.
Ukasama. Ukweli, ukweli, ukweli.
Ulikuwa unasimama na kazi ya Mungu, shughuli zikawa mingi, nafasi ya Mungu ikawa haipo tena. Hiyo ndiyo kusama sama.
Eya.
Na sasa unakemea shetani, Baba wa mbinguni, rokozeka, mapepo iende. Kuna pepo na kuna wewe.
Kweli. Amen.
Kuna pepo na kuna
Wewe.
Samueli ametangulia, Sauli wametafuta punda asipatikani, lakini kuna mtu anaweza kuwasaidia, maana walikujua na akili ya kwamba tumetafuta hatupati, lakini hapa tutafute mtu aliye na macho mengine atusaidie kutafuta, atuambie mahali zipo.
Yes.
Kuna kitu umepoteza hujui kiko wapi, unahitaji uambiwe mahali hipo, na ndio uweze kujua mahali hipo.
Ndio. Yes. Hey.
Kazi, biashara, pesa, gari, nyumba yako, unahitaji mafuta na unahitaji Samuel.
Ndio. Amen.
God bless you.
Amen.
Unahitaji nabii na unahitaji mafuta.
Ukweli.
Nikufunulie mambo kinagaubaga.
Ndio.
Hauhitaji manabii.
Aha.
Hauhitaji manabii. Hivyo vitabu enda utupe. Hivyo vitabu vimejaa maombi, enda utupe.
Ndio.
Unahitaji nabii na mafuta na neno la Jehova.
Amen.
Only three things you need in your life in order to conquer the life, my brother, my sister.
Ndio. Yes.
Vitu vitatu peke yake. Gospel Machinery ajenge kanisa ya ghorofa 7. Vitu vitatu tu peke yake anahitaji. Nikipata mtu ambaye ako connected, ako unajua kuwa connected ndio usikizangi moshene.
Connected.
Haya.
Unajua ni vile hujawahi, ni vile ukui. Ulipookoka ukafika hiyo stage ya moshene, ulikatalia hapo. Hautokagi hapo. Hautokangi stage ya kutoa 50 na 100 na 200, hautokangi stage ya kuambiwa vile walisema, ulisikia, uliambiwa. Walisema, nilisikia, niliambiwa. Haujawahi toka hiyo stage kwa sababu haujakuwa connected. Ukiwa connected, hiyo nyumba ilikwama itajengwa na spindi ya ajabu.
Ukweli.
Soma mchungaji.
Mstari wa 15.
15 yasemaje?
Basi siku moja kabla Sauli ajaja,
Siku moja kabla Sauli hajakuja,
Bwana alikuwa amemfunulia Samueli jambo hili:
Bwana alikuwa amemfunulia Samueli jambo hili.
kesho wakati kama huu nitakupelekea mtu kutoka nchi ya Benjamini.
Kesho masaa kama haya. Sasa sikia, huyu ni nabii. Nabii ameanza kuambiwa kesho masaa kama haya nitakuletea mjamaa ambaye utamfanya kuwa mfalme, utamfanya awe king, akuwe King Saul. Sasa imagine amepoteza kondoo, I mean punda ndizo zimepotea, lakini hii punda imepotea ndio aunganishwe na kuwa mfalme. Kuna kitu ulipoteza? Kama utatafuta na njia ambayo inafaa, utaunganishwa, utakuwa mfalme, utakuwa malkia, utakuwa mtu wa hali ya juu ikiwa utafuata channel moja.
Amen. Amen.
Soma first Samuel chapter 10 verse 1.
Nitasoma.
Soma baba.
Ndipo Samueli akachukua chupa kidogo ya mafuta,
Tumefika kwa mafuta sasa. Tumefika? Gusa jirani yako kwa mafuta. Naomba tuongee, sema kwa mafuta. Mwambie kwa mafuta.
kwa mafuta.
Unalala. Na usiku ulilala. Mpaka unaamushwa. Amsha jirani yako kama analala. Unajua kulala si makosa. Kulala ni dawa, sababu kuna mtu anameza dawa ndio alale. Unajua hivyo? Uliza matajiri, hii pesa mnataka mkuwe nayo, matajiri wengi hawalalangi, lakini mimi nalalanga. Mimi ni tajiri, mimi nalalanga. Ikiwa natumikia mfalme wa wafalme, fedha, dhahabu na mali ni vyake, nitakuaje maskini? Mimi ni mmoja kwa billionaires, trillionaires.
Amen. Amen.
Hata si kwa nini hawakuniweka kwa gazeti
Amen.
walipokuwa wanahesabu wale watu wako na mamilioni ya pesa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mmoja.
Amen.
Hebu nione mkono wa matajiri. Hata wewe pokea hiyo neema.
Amen.
Pokea.
Amen.
Akatoa nini?
Akatoa chupa ndogo ya mafuta, chupa ndogo ya mafuta,
Akatoa nini? Ya nini? Ya chumvi,
ya mafuta,
ya unga, ya kifagio, chupa ya mafuta.
chupa ya mafuta, ya mafuta, mafuta,
Akafanya nini?
na kuyamimina juu ya kichwa cha Sauli.
Na kuyamimina juu ya kichwa.
Cha Sauli.
Rapokoseketari baba. Natangaza leo kuna mafuta.
Yes.
Mashinda yako inafika mwisho kwa jina la Yesu. Mashida yako yanafika mwisho leo. Aibu za kwenu zinafika mwisho leo. Taabu za kwako zinafika mwisho leo. Haleluya. Hey! Umejaribu, umeng'ang'ana, umesikia ni mpaka umechoka.
Ndio.
Unahitaji mafuta.
Yes.
Unahitaji mafuta. Akamwaga mafuta juu yake.
Ndio.
Nitakupaka mafuta leo na ungoje nitabiria hayo mafuta vitu viwili. Unajua ukiwa na mafuta, ukiwa na mimi nataka tuongee, jamani tuongee. Wewe siwaze kujenga imani ya mafuta, siwaze kufungua hiyo milango walifunga, siwaze kuona kushida, siwaze.
Ndio. Yes. Ndio. Ah.
Sauli anaambiwa prophet yako huko mbele, mfuatafua, anafurahi na anakasa miguu na amechoka, hata hawajakula hawajalala siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anajipa moyo. Kuna masani ya kujipa moyo, unasema amen.
Mm-hmm.
Hata kama jino linakuuma unasema amen, linapona.
Yes.
Hata kama tumbo inakusokota unasema amina, inapona.
Ndio.
Hata kama miguu iko na mashida, ukisikia neno unashika moto, unasimama, unasema riketa, napona. Pokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ujue ukiwa na mafuta, mafuta ni mazuri. Lakini huyu jamaa anaitwa Samueli, Sauli kuna mahali alifika akamwagiwa mafuta akakuwa mfalme.
Mfalme.
Wacha nikwambie, yule atakufanya mfalme usicheze na yeye.
Amen. Amen. Amen.
Hautasema amen sababu hiyo haikujenga.
Amen.
Wazee wangu si mseme tu amen mzee.
Amen.
Yule atakufanya mfalme
Uh-huh.
anaweza toa kile aliweka.
Amen. Ukweli.
Sauli anafanywa mfalme.
Mhm.
Then inafika mahali anatumwa, anakataa, anakuwa ni kichwa ngumu. Anafika mahali mpaka asikisi prophet tena. Inafika mahali Mungu akasema we regret to choose this man. I regret to anoint Saul. Sasa tutafanya namna gani? Wanapanga tena na Samueli. Si wimbo liimba Samueli, Samueli uende kwa Yese. Kuna kijana mfupi anaitwa Daudi, uende mwage mafuta juu yake. Samueli naye anaambia Mungu, naogopa Sauli, akijua ataniua. Mungu akamwambia Samueli, jifanye unaenda kutoa sadaka. Jifanye, si kwamba ilikuwa ni sadaka, a pretend.
Ehe. Ndio.
Ukiona mzee wako anataka kukuua, pretend.
Kweli.
Yes. Si anambia kata, atakata.
Kweli.
Ua, ataua.
Ataua.
Sababu za hiyo anakwambia nitakuwa na umbio au bati roho iko ndani yake, ua. Na labda ni pepo imepea ngo aende, ua itaua.
Ataua tu.
Anambia my dear, ai murugo nakwe. Chokare serious. Untu kwa wote choka wetira nwetira nderea.
Ukweli.
Ukishavuka umevuka.
Umevuka.
Wacha niwaambie, hata wengine kule mnafanya kazi, kama unataka promotion, vaa sura mzuri. Hata kama umekula kidheri tumbo inasukuta hakuna amani, smile. Mwambie yes boss, yes karibu sana. Yes. Promotion zikikuja utakuwa wa kwanza.
Kweli.
Lakini umevaa sura hapo, una stress vile uliitwa wewe huyu. Shetani anakurudishia ile kamchipi ya usiku anaweka play. Na kuuliza aje mama watoto, unakuanga na akili kweli? Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume namba ngapi? Sasa unasikiza, unasikiza, alafu customer anakuja na kuuliza, ni pande gani? Pande hiyo. Sasa na huyo unaambia huyo hujui ni wakina nani? Na akifika kwa mdozi anasikia kwambia, na huyu receptionist ako na stress ama kwa nini? Hey, vile naona anakaa type of this office. Utaitwa ulizwa ni nini? Jaribu kusema hapo when it is too late. Jipange, maisha ni kujipanga.
Kweli.
Wananda, haleluya.
Amen.
Hata kama hujaolewa wacha kumboeka. Paka kipo, nyorosha, tengeneza kuo, tembea, utaulizwa.
Ukweli.
Unajifunza mpaka moyo wewe mwenyewe sababu miaka imeenda. Kama miaka imeenda mwili na Yesu acha enter.
Ndio.
Jikusanye, jikusanye, kuna vitu ya China ilikuja. Tekwire kerio geta. Wewe ni Ngai na antiganirie. Ngai akakutiganiria, wewe ndio ulijitiganiria. Mungu hajakuacha.
Kweli.
Wewe ndio umejiacha mpaka hata unaona hakuna haja hata ya kumburashi.
Ukweli.
Nachota maji butu butu. Natoka unaenda. Piga burashi baba. Hata kama hakuna mafuta, chukua mafuta ya kupika, paka kiatu, panguza na kitambaa. Yes.
Amen.
Encourage yourself.
Ndio.
Wacha kujiachilia.
Yes.
Hey.
Hey.
Yes. Ate kazi hakuna, ate miaka imeenda, niko na watoto wawili, si ulizangu. Unaulizwa na Yesu. Na Yesu anakuambia anakupenda.
Ndio.
Si umwambie Yesu akutafutie mwanaume mmoja akuletee mambo ikae sawa.
Yes. Ukweli.
Umepiga njeki, umeboeka na maisha, mafuta imepanda sijui nini, unga ile ambayo inashuka sijui haijashuka. Sasa tutakula nini? Na sasa hiyo umeboeka, labda ndio mjamaa anakutakanga anapita. Anashindwa na huyu anakuanga wa simu anaongea peke yake. Ndiyo nilikuwa napanga kuuliza, anaenda na anaachana na wewe. Ndio alikukuta ukisema sasa mafuta na ngasi na radi radi na na unajiongelesha peke yako. Paka na mjamaa amekuja hata ana intercede, babaki kwa jina la Yesu nikimuuliza baba asiseme no, wa akim. Hata unapiga msalaba. Jamaa amekuja ameintercede mzuri. Anamwaga mate juu yako. Nakuja anasema haya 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 haya. Anakuta unaongea, anaanza kurudi. Kumbe anamesaka dawa ya wazimu, ni sisi hatujuangi.
Na alikuwa na kwa kanisa ukiriketa ribabo zakarababo huri maka, akasema bas, nimepata mtu wa kuniombeanga intercessor. Problem kwisha. Masaa ingine anakuta kwa stage peke yako unaongea. Hata uoni nduthi inakuwa vipi? Nini wewe? Chindwe. Sasa si nduthi, ni wewe uoni njia. Hello.
Hello. Amen.
Ambia jirani yako, weka stress chini.
Weka stress chini.
Mafuta yako hapa.
Mafuta yako hapa.
Mtumishi wa Mungu ako hapa.
Mtumishi wa Mungu ako hapa.
Mwambie leo utakuwa connected kama uko tayari.
Leo utakuwa connected Kama uko tayari.
Pigia Yesu makofi yale mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sauli akafika mahali akaanza sasa kujipeleka, kujipeleka, kujipeleka. Tuendelee baba, tumalizia.
Wacha nirudie ndio niunganishe vizuri.
Yes baba.
Ndipo Samueli akachukua chupa ndogo ya mafuta.
Samueli akachukua chupa ya mafuta
na kuyamimina juu ya kichwa cha Sauli. Akambusu akisema, Je, Bwana akukutia mafuta uwe kiongozi juu ya wana wa Israeli?
Akisema, Akasema leo Bwana amekutia mafuta uwe kiongozi juu ya Israeli.
Utakapoondoka kwangu leo.
Twende polepole. Leo nitakupaka mafuta. Nitaongea maneno ya ushindi juu ya maisha yako.
Oh yes.
Ndio.
Nitaongea maneno juu ya ushindi juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Yale mafuta nitakupaka leo ni mafuta ya kuongoza nyumba yenu.
Ndio. Amen. Hey, amen. I receive it. Amen. Yeah.
Unajua umepitwa sana.
Ah.
Umepitwa?
Kweli.
Hata watu wako na miaka kidogo kuliko wewe unawaona na magari kwa barabara. Anapita. Hata siku hizi wanaume wanaonea wandanda wivu. Siku hizi wandanda ndio wanaendesha magari makubwa. Sisi wanaume tumeachwa kwa viti sijui na nini na nini. Nataka nikwambie my brother, my sister, sio wote walio kwa viti walio na mashinda.
Yes.
Kuna wengine wako kwa viti ni utajiri wamejificha hapo.
Hey.
Nataka nikwambie nitakupaka mafuta.
Yes.
Nitaongea mazuri juu ya maisha yako.
Yes.
Na kuanzia leo yatafanya kazi.
Hey. Amen.
Hey!
Hey. Amen.
Samueli hakuhitaji watu wengi ndio washuhudie. Hapana. Lakini mafuta ilifanya kazi.
Kazi.
Mafuta ilifanya kazi. Watu wenu wamekukataa. Maisha imekukataa.
Ndio.
Biashara imekukataa.
Yes.
Oh yes.
Afya imekukataa.
Ndio.
Ndio.
Kwa ploti wamekukataa.
Yes.
Vijana wamekukataa.
Ndio.
Wasichana wamekukataa.
Yes.
Hata wachungaji wengine wamekukataa juu hauna kitu.
Hey, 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 hey. Amen.
Hata mapasta wengine wamekuwa corrupt.
Marafiki wamekukataa. Ndio.
Ukitoa sadaka mzuri pastor atakuwa na nafasi ya kuomba. Oh, ribashakando rabab. Oh, obendi baba. Oh, ni kama anakula miwa. Oh, obendi my father. Oh, obendi linaye. Oh, obendi. Obendi akitoa fungu anaprofesaiwa. Profesa inatoka. Hear me, hear me. Can I prophesy? Acha hiyo ni unafiki. Samueli akienda kumwagia Sauli mafuta alisema, can I anoint Saul?
Aha. No.
Alafu watu wakasema, anoint man of God. Ukisikia mtu akisema hivyo, hiyo hakuna unabii. Hiyo ni sarakasi zake. Ni ukatuni. Hakuna unabii iko hapo. Wacha nikwambie unabii wa ukweli hata inanga madoido. Haina madoido. Kamanda jamaa moja anaambiwa na Elisha, kesho masaa kama haya unga mzuri utatoka bei rahisi.
Ndio.
Kamanda akasema, ha, wasimumugeni kwa town.
Oh yes.
Wasimumuge mugeni.
Mgeni
Hata Mungu afungue madirisha haiwezekani. Akaambiwa utaona, utaona.
na utakula
Lakini ngeli ya kula kikukumizi cha ngau hakuna. Ngeli ya kula kikukumizi cha ngau hakuna.
ngau hakuna.
Akaambiwa hiyo ni kilikuwa kielezi. Kilikuwa kielezi. Kilikuwa kielezi. Kuna kielezi Kuna kirejeshi. Na siuongee na nini ingine? Kuna kirejeshi, kiulizi, kishawishi, kikukumizi. Ndio hiyo nimesema kikumizi cha ngeli ya ng'au. Akaambiwa hakuna ng'au. Wewe ni ngeli ya kirejeshi cha kifo. Jamani, jamaa alikanyangwa. Kesho yake Washami walipotoroka walipata vitu, alikanyagiwa chini akakufa. Aliona lakini hakukula.
Nakukula.
Unabii. Samueli akurukaruka ndio amwage mafuta, alimwaga mafuta tu na akambusu akamwambia, Bwana leo amekuchagua umekuwa mfalme wa Israeli.
Ehe.
Na akamwambia sasa hiyo njia unaenda kidogo tu, mtaenda then mtakutana hata na manabii. Halo? Kwanza aliambiwa hapo mbele utaenda utakutana na watu wamebeba nini? Asali, wamebeba mikate, wamebeba sadaka. Tusomee kama umeipata. Wacha nikwambie, mtu anaelewa man of God, the true man of God, hawezi kujichanganya na hawezi peleka sadaka kwingine.
Ehe. Ukweli. Ndio.
Anapeleka sadaka zake kwa true man of God.
Yes.
Na huwezi kuwa na true man of God.
Ukweli.
Huwezi.
Uwezi.
Ni mmoja.
Kweli.
Hii dunia Mungu amekupatia mchungaji mmoja achunge roho.
Yako.
Au wengine tu unaweza tembea ufanyiwe vituko na sarakazi. Uambiwe my brother. Unajua kuna kuwa na mambo, kuna kuwa na asha wanawekwa kwa mlango huko nje nini, alafu unaonjiwa, alafu pastor anachelewa kwa ofisi akipewa data ya vile kumekusanywa huko nje nje. Naambiwa kuna jamaa amekuja, kuna vile amenyoa hivi na kuna viatu ya white, kuna two lines, anaitwa nani? Hiyo njia nyingine Cyprian. Na amekuja na nduthi. So man mighty anaanza kusema, can I prophesy? There is a man here called Cyprian. Oh, rapapapa, can I prophesy? Who is that Cyprian? Sisimame. Oh, is it you? We ever meet again? Have you ever seen me? Okay, listen here. Ulikuja na nduthi. Na Niasha aliingia akaambia mighty man of God ati nduthi ime.
Kuja
Jamaa amekuja na nduthi yako na viatu ya white iko na two line na anaitwa Cyprian. So ndio wanapendanga kuprophesy wakiwa hapa akisoma prophecy. Vile alicollect data. Jamani, kama una unabii, ombea watu waende nyumbani.
unakuja
Wekea watu mikono, fukuza mapepo, watu waende nyumbani na watabarikiwa.
nyumbani. Ukweli.
Wewe kama unaota ndoto, si unameswa na nyoka, si unakimbishwa na moka wako eru, sijui unapanda kwa milima, sijui unaota ukikula nini, usiniletee hiyo ndoto. Tafadhali nitakupaka mafuta uote ndoto nzuri, ukuje uniambie nimeona tukijenga kanisa ya ghorofa 7.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ingine ni ya ugali na sukuma.
Ukweli.
Unajua kuna mandoto tu zinakuja kwa sababu ya mashinda. Mandoto zinakuja tu mara pikipiki karibu kugonge. Mandoto zinakuja, sijui conductor alienda na change yako. Mandoto kuna miaka ya kunyang'anywa vitu, mara sijui mtu wa duka ulimpatia 100 anataka kuruka huku mpea ukalipa mara 2. Yaani sasa una expect umepitia hiyo challenge alafu usiku unatarajia uote nini? Lazima utaota nyanya yako na yeye akikwambia sijui mkakule nini.
Amen.
Can I prophesy?
Yeah.
Nikuulize aje? Hebu inua mkono juu sema Mungu niepushe na hao wakora.
Mungu niepushe na wakora.
Nani atajua kufanya hiyo? Ni mtumishi mwiti. Hebu kuja. God bless you. Asanteni. Walio na bahasha Mungu awabariki. Weka hiyo kwa mfuko. Weka kwa mfuko. Sasa hebu enda pale ukunje mguu na mkono ukuje ume paralyze. Kuja. Sasa huyu ni kiwe. Alafu huyu kiwete tumechora na yeye atapewa 10,000 tutengeneze miracle.
Na nimemtoa Nkonjomu. Hakuna watu wanamjua huku. Acha nikwambie, tuokotea viwete wako kwa street hapa kwanza watembee.
Ni kweli.
Wachana hao majamaa wanapona, hatujui wametoka wapi. Alafu na uko very sure huyu atatembea. Lakini kuna mwingine hapa mkono imejikunja hivi ya ukweli na inyooki. Ate huyu mumechora na yeye ndiye atapona huyu.
Mwingine.
Alafu naanza kusikia I can feel the presence of the Lord here. Rababa, can I prophesy?
Yes.
Leo kuna mtu atatembea. Leo kuna mtu atatembea. Ya. Shh. Mkono, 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 mkono jinyoshe. Mkono jinyoshe, mkono jinyoshe. Mkono rudi kawaida. Mkono rudi kawaida. Mkono, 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 mkono. Mkono. Haya, mguu, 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 mguu. Mguu mnyoroke, rudi kawaida. Anda, tembea sasa. Shangwe na vigelegele. Hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Na nakuuliza roho safi. Mumewahi jua kuna mambo Mungu anafanyanga na sisi wachungaji hatujuagi?
Ndio.
Mambo mingi sana. 98% Mungu anafanya bila ya sisi kujua.
Yes.
Sababu sisi ni watu na yeye ni Mungu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Lakini sasa hapa jamaa anajua baada ya hii mambo ngiri yake 10 ape.
Ape.
Hiyo ni business. Ukweli hapo hakuna Mungu.
Oh.
Na watu wanajaa huko kwa kandabura kandabura. Mimi nasema hivi, upakwa mafuta.
Ndio.
Upakwe Hata si lazima tung'ang'ane sana.
mafuta.
Upakwe mafuta ufungue moyo wako.
Ukweli.
Upakwa mafuta aki na ukubali kufuata haya mafuta peke yake.
Ndio.
Upakwa mafuta na utulie.
Yes.
Mbele za Jehova utaanza kuona maisha yakibadilika day by day, day by day, day by day.
Amen. Ukweli kabisa.
Umemaliza? Malizia.
Endelea na mstari wa pili.
Nataka tumalize tuingie kwa mafuta.
Utakapoondoka kwangu leo,
Akaambiwa utakapoondoka kwangu leo,
utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Raheli.
Utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Raheli
huko Selisa kwenye mpaka wa Benjamini.
Wamebeba nini?
Watakwambia, punda wale uliotoka kwenda kutafuta wamekwisha kupatikana sasa.
Watakwambia Sasa nisikize, wakati Sauli anapakwa mafuta na Samueli, punda nazo zinapatikana kule nyumbani.
Ehe.
Na hakuna habari ya kutafuta punda tena.
Ehe.
Ukipakwa mafuta leo, kile kilipotea kwako utapata kimepatikana.
Ehe. Yeah. Yeah.
Kile kilipotea kwa maisha yako utapata kimepatikana.
Ndio. Jina la Yesu.
Kile kilipotea kwa nyumba yenu leo kitapatikana.
Yes. Jina la Yesu.
Kile kilipotea kwa mwili wako leo kitapatikana.
Ndio. Jina la Yesu.
Hata kama uko na pressure, pressure itaondoka, afya itapatikana.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama uko na utasa, utasa utaondoka, afya itapatikana, utapata watoto.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yeah. Nasema leo itapatikana.
Itapatikana.
Ile ilipotea leo itapatikana.
Yes. Yes.
Kile kilipotea leo kitapatikana.
Ndio. Yes.
Kile kilikukataa leo kitakukubali.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakati anapakwa mafuta, punda zinarudi nyumbani.
Yes.
Wanatembea kidogo kupita kona moja ya pili, wanakutana na watu wawili. Anawaambia habari yako, mbia mzuri, punda zenu asema Bwana zimepatikana.
Ndio.
Na nini nyingine walimwambia?
Sasa baba yako ameacha kufikiri kuhusu punda,
Akaambiwa sasa baba yako ameacha wasiwasi ya punda sababu zimepatikana,
na sasa ana hofu kuhusu wewe.
na sasa ako na wasiwasi Kuhusu wewe.
Anauliza, nitafanyaje kuhusu mwanangu?
Anauliza, Nitafanya nini? Na wakati huo hakukuwa na simu. Hakukuwa na simu kama sasa, alo, mko wapi? Hiyo miaka imepita, jamaa angepita kwa kichaka aliwe na fisi na hiyo story ishe hivyo. Soma.
Mstari wa 3.
Watatu nasemaje?
Kwenda mbele Utakwenda mbele kutoka mpaka ufikirie mwaroni wa Tabori. Watu watatu wanaopanda kwa Mungu uko Betheli,
Uko Betheli watu watatu.
Nawe hapo.
Utakutana na wao hapo.
Mmoja atakuwa amechukua wanambuzi.
Unaona sasa mtu akiwa anointed kuna vitu utaanza kukutana nazo.
Amen.
I hear me my friend.
Amen.
Kuna vitu utaanza kukutana nazo.
Amen.
Wakati hauko anointed una miss njia ya your blessings.
Ndio.
Akaambiwa atakutana. Wa kwanza amebeba nini?
Wanambuzi.
Wa kwanza ako na wanambuzi Watatu.
watatu. Mwingine mikate mitatu.
Sasa njaa imeisha.
Hallelujah.
Oh, watumishi njaa imeisha.
Amen.
Kanisa njaa imeisha. Waimbaji njaa imeisha. Wacheza vyombo njaa imeisha. Wanakwaya njaa imeisha. Hey.
Hey.
Amebeba mikate. Oh, asante malaika.
Asante Yesu.
Mikate ya Jesus Winner imefika. Mikate ya Pastor Jacob imefika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu wako hapa nilimuombea akanunua shamba. Kuna mtu wako hapa nilimuombea akajenga. Hata mimi naenda kujenga sasa.
Amen.
Siwezi kukuombea ukajenga niachwe kama sijajenga. Hata mimi naenda kujenga.
Amen.
Sasa. Mikate
Mikate mitatu. Na mwingine kiriba cha divai.
Na mwingine kiriba ya divai, yani juisi mzuri.
Watakusalimu.
Watakusalimu
na kukupa mikate miwili.
Yaani goja. Unanisikia? Hii yote imeanza kuleta hii connection ni nini?
Mafuta.
Tuongee ni nini inaleta mikate? Mafuta.
Mafuta.
Mafuta inaleta mikate. Watatu watakupatia nini?
Watatu watakupatia mikate.
Mikate Miwili
miwili. ambao utaipokea kutoka kwao.
Sasa utapewa miujiza miwili.
Hallelujah.
Muujiza wa kwanza ni wako ukule.
Amen.
Na muujiza wa pili ni ulete kwa kanisa.
Hallelujah.
I receive it. Amen.
Panda ile niache mkono.
Amen. Amen.
Panda hii haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mikate
mitatu. Na mbuzi watatu.
Atampatia mikate mbili.
Miwili. Nitaendelea na mstari ule wa 4. Watakusalimu na kukupa mikate miwili ambayo utaipokea kutoka kwao.
Ndio.
Baada ya hayo Gibea ya Mungu.
utakwenda Utaenda
Gibea ya Mungu.
Yes.
Ambapo hapo kuna kambi ya Wafilisti. Utakapokaribia mji utakutana na kundi la manabii.
Goja. Yaani ukipakwa mafuta utapokea miujiza ya mikate na pesa na maisha mazuri. Then utatembea kidogo, utapita karibu na kambi ya maadui zako. Usiogope. Then utaendelea kidogo, utapita hiyo kambi. Si kwamba hiyo jeshi itakuzuia. Hiyo jeshi itakuzuilia. Maadui hawatakuzuilia. Safari itaendelea.
Yes.
Then utakutana na kundi
la manabii wakiteremka kutoka mahali pa juu,
wakiteremka kutoka mahali pa juu wakiwa na kinubi, yani watakuwa wanaiba,
wakiwa na kinubi, matari na filimbi na cheche.
Yes.
Vikipigwa mbele yao.
Ndio.
Nao watakuwa wakitoa unabii.
Watakuwa wana prophesy.
Roho wa Mungu atakuja juu yako kwa nguvu.
Ngoja pastor. Sasa amemwagiwa mafuta na true prophet. Na anakutana na second prophet. Na anakutana na mnabii wa tatu tena. Anaambiwa hapo sasa atapokea nguvu, roho ya Mungu kwa nguvu.
Hallelujah.
Toka juu mbinguni. Utapakwa mafuta leo na utapokea roho wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utapakwa mafuta leo na utapokea roho wa Mungu.
Oh yes.
Tukikupaka mafuta usiwe na haraka ya kutoka.
Ndio.
Ugoje tutabiria hayo mafuta.
Amen.
Maana maandiko yanasema Samueli alipomumwagia Sauli mafuta, aliongea maneno, yale maneno yanaingianga kwa hiyo mafuta. Imagine kuanzia leo mnisikize. Kuna watu hapa mtakuwa matajiri, hamtaamini maisha.
Amen.
Hapa kuna watu kamba ya mateso imekatika leo.
Amen.
Hapa kuna Watu hata afya zitawakubali.
Yes.
Hapa hapa kuna watu wataenda ng'ambo hapa, na nyinyi mlio ng'ambo mnisikie, kwa sababu mshafika huko.
Ndio.
Nikipaka hawa mafuta, hata wewe mafuta nilikupaka na nikakupea ukabeba, unaenda kupokea kibali huko, unaenda kupokea ushindi huko.
Yes. Yes. Yes.
Vile ulienda huko, nasema hutarudi kwa sanduku, nasema hutakufia huko.
Ndio. Ndio.
Hata kama wengine watateswa, wewe hautateseka.
Yes.
Neema ya Mungu na ile mikono nilikuwekea na mafuta yatakutetea, utakuwa aliyebarikiwa.
Ndio.
Utarudi Kenya ukiwa umebeba unono na utele na baraka na kibali na ushindi.
Hey.
Haleluya!
Amen. Ah. Hey, hey.
Si kama kuna mtu anashika hii. Unaelewa kile nasema? Nitakubariki leo, watu watashangaa.
Amen.
Usishangae kuitwa devil worshipper, maana nitakupatia mali ambayo kwenu haijawahi patikana.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Unajua nasema hivi unashangaa. Wacha nikwambie, ukipata kazi leo, upate shamba. Sikia, ukipata kazi leo, upate shamba na gari na ujenge vizuri within 1 or 2 years.
Ndio.
Ukitembea kwenu, devil worshipper.
Kweli.
Maana wajui Mungu anaweza peana.
Hawajui.
Wanajua tu ni shetani aliye na Sasa usikuje kuniletea hiyo maombi.
vitu.
Pastor, mimi nimevunjika moyo. Ndio sababu huko niona maombi ya Alhamisi, nilienda nyumbani, imagine, nikaenda nikawapelekea shopping, kwenda kidogo imekuwa juu sana. Kwenda nikapigiwa simu na my cousin, akaniambia hiyo pesa sisi tumesema turudishe, niende worship, hatutaki kukula, hatutaki kukufa tena. Sasa mimi nikavunjika moyo na kutayarisha ujiprepare, either uitwe maskini ama uitwe majina yale unaitwa na watu.
Kweli.
Lakini ukweli wa mambo ni unajua ulipakwa mafuta wapi.
Ndio.
Ukweli ni unajua kuna ahadi ulipewa.
Yes.
Ukweli ni huu, Bwana aliahidi atakufanya tajiri.
Amen. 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 Thank you, Jesus.
Hello.
Hello.
Useme unapigwa vita. Napigwa vita pastor, mimi ndio sababu sio. Wewe omba vita utapigwa. Nilikwambia kale kakoniko kanapiga matatu hapa mpaka mwishoni, kale kagari kakienda kakirundi. Ako kanasumbuanaka na makanga wawili. Hapa stage na pale Consolata na hapo mwishoni. Lakini uliza basi ya Mombasa. Uliza basi ya Kisumu bwana. Uliza basi ya Eldoret. Itakwambia makanga hawahesabiki kwa barabara. Uliza huyo dereva, huyo conductor muulize. Atakwambia polisi, roadblock, milima, mitaro, punda, ng'ombe, wanafunzi wanavuka barabara bila kuangalia, sababu wanaenda mbali. Kama unaenda mbali, prepare mambo mengi.
Amen.
Lakini kama wewe tu umeitwa hapa Umu area, hautataka moshene kuongewa.
Ndio.
Kama wewe ni wa Umu area, unaona mimi nimesikia sitaenda kanisa, nisikia mama wengine hapa wameniongea, hata sitaosha kanisa, hata sitaimba, hata hapa kwa praise and worship mimi nimesikia hata ni kama sitaenda tena, ni kama kipawa kimekaliwa. Nani amekapilia kipawa? Umekulikuja bila kipawa tunakuweza kukuitishia ndio unasema kinakaliwa. Lakini wazimu kuna aina mingi za wazimu.
Ndio.
Unajua kuna wazimu wamevaa suti na tai na unafikiria wako sawa, lakini wanagonganga madawa. Mimi ni kama kipawa imekaliwa. Haya basi, enda mahali hakitakaliwa kiende kiuawa. Uende umezo ukiwa mzima mzima. Mume mtu uma kwanjo nkure ugeta kwanjo nkumerie. Kuna kuja ni kutafuna na kuna kuja ni bila kutafunwa.
Kumeza. Amen.
Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Amen.
Hii mafuta nitakupa utapakwa leo ni mafuta ya kuconnect wewe na your blessing.
Amen.
Labda umeipakwa mafuta ibilisi akapinga. Haya ni unstoppable anointing.
Ndio.
Utapenya tu.
Amen.
Utapenya tu.
Ndio.
Wakipenda wasipende utapenya tu.
Amen.
Nikwambie kitu. Paulo na Sila walifanywa aje, Pastor Gichunge? Walifungwa kwa nini? Walipigwa kwa nini? Walikataliwa kwa nini?
Kwa sababu injili Wasihubiri.
Ndio wasifanye nini? Wasihubiri huyu Yesu.
Ndio.
Lakini the more injili ilipigwa, the more injili ilipanuka mpaka
Yeah.
Oh yes.
leo Pastor Jacob ameitwa anahubiri.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Sasa sikuja kuniambia pastor, nimesikia watu wananiongea. Hiyo ni utoto, usiniletee utoto. Hiyo ni utoto wa kiroho.
Kiroho.
Sasa Isaac aliniambia siimbi na key mzuri. Sasa ni kama key yangu inanyonga watu, ni kama sitaimba tena. Enda ukaimbie kwa nyumba. Ama ufungue kanisa yako sasa, tutakusaidia aje. Unajua kuna mashida ingine. Kuna mashida ingine hata Kenyatta Hospital unaendanga daktari anasema, hii chukua mkebe ya Panadol enda utaponea nyumba. Maana hii shida haina tiba, ni uende tu ukakufe. Unajua kuna special wajuaji. Ukiona mtu ameenda kanisa 4 5, usicheze na huyo mtu. Huyo mtu ni broker.
Kweli.
Ndio nisema unaona watu wanasema daddy, daddy, my dad. Huyo mtu. Huyo mtu homba sana. Huyo anaweza kukumeza ukiwa mzima bwana.
Kweli.
Mzima. Wachitherio kinyoro ya baba yangu na kuita Yesu. Uniokoe nisimaliziwe kabisa. Unaona wale wamama wanajua kuongea vizuri kwa wageni. Meet my husband. Huyu ndiye bwana yangu. I thank God tumebarikiwa na watoto wawili, tunapendana sana. Hao watu kwa nyumba ni kisirani, wanasumbuananga sana.
Amen.
Anafunika aibu ndo.
Ehe. Ukweli.
Kama jamaa mmoja tulipoingia naye kwa hoteli, tukakaa tukapiga story, wako na mke wake. Yeye mke wake, yeye anasema pastor anararua chapati anawekea bwana yake. Yeye wamecheka. Yeye sasa mama akaamuka akaenda kukojoa. Nikamwambia haki umebarikiwa na mke mzuri, shukuru Mungu. Akaniambia pastor, haki uniombe, hii ni shaitani. Ni vile uko hapa, omba aende nyumbani na hiyo roho. Alafu akawa ndio ananiambia usiongee hiyo mama. Sasa madam akakuja, nikuongezee soda. Ni mke wake, ni mume wake mmoja, nikuongezee soda. Na si soda, ni mimi ninafunikwa hiyo. Kama unakuanga hivyo badilika, badilika. Huyu mtu mwambie badilika.
Badilika. Ukweli.
Hey! Hello.
Hello.
Kule nyuma hello. Hallelujah.
Amen.
Kanisa ya pili hallelujah.
Amen.
Wale wako kwa ghorofa hallelujah. Wale wako ghorofa ya pili hallelujah.
Amen. Amen.
Huyo mama ako ghorofa ya tatu, mwambie ashikilie mtoto mzuri asikae karibu na hiyo speaker. Hallelujah.
Amen. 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 Glory to God.
Pastor kauma ndo cia kiroho. Tulikuwa na kanisa kanatoshana hivi. Nilikuwa nasema baba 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 baba. Mnakumbuka hiyo message? Si tulipanuka.
Ndio.
Sasa natumia the same spirit kusema ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu, wale mko third floor, hata wale mko parking, wale mmewekewa screen huko, distance is not a barrier.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
You can receive it now.
Yeah.
Rapapapoke.
Hey, amen.
Woo!
Amen. Amen.
Mimi nasikia nimeanza kupokea yangu.
Amen.
Wale unajua sasa.
Ka, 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 ka. I receive it.
My father. Imba ya Kiswahili, tafuta ya Kiswahili.
Kuona mako.
Tuko national sasa. Tafuta ya Kiswahili, usikae hapo kwenu Kikuyu. Hapo hapo Kabanda, usikae Kabanda sana. Ya Kiswahili, tafuta ya Kiswahili, nataka utaimba tu saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My first time kuingia hoteli wakati maisha ilianza kubadilika. Niliingia kwa hoteli nikakuta chakula ile imepikwa hapo. Nikarusha macho kule mbele nikaona nyama. Nikaona hiyo ingine kuna nyama zingine. Nikaangalia hapo nikaona nyama za kuku, nikaangalia hapo nikaona kuna hata chips. Unajua ni mzuri kusongea uone. Nikasongea tena nikatupa macho kule mbele nikaona chapati na soda kule mbele. Na hapa nikaona mokimo. Sio kwa nini mnaweka mokimo inaanza na mchele white na mchele sijui ya nini. So mimi nilipopatiwa nilipochukua sahani na hapo ni self service. Si kuna mokimo, kuna mchele ya white na ya brown, alafu minji sijui na nini. Alafu chakula mzuri mzuri kimamalizia kule mwisho. Sasa mimi hapa mwanzo nikachora, nikasema nitapita na sahani yangu. Hawa tuko nao jamaa amejaza mchele. Huyu ako mbele amejaza mchele, hajarusha macho mbele. Rushanga macho mbele. Rushanga macho mbele. Wacha kumalizia hapo.
Ukweli.
Mimi niko na kijiko tu na sahani. Siku si mchele ya nini na mchele iko kwangu.
Ndio.
Mchele.
Hata nikitaka nitalima, lakini wewe silima nyama bwana. Ala. Mimi napita napita napita. Mjamaa amejaza hii mchele white, amejaza mkimo, ameweka ya brown, ameweka ingine already sahani iko almost kujaa. Sasa ndio anaingia stage ya nyama ya ng'ombe. Then kuna nyama ya mbuzi. Alafu kuna chips, alafu nyama ya kuku. Na sahani imejaa. Alafu anarusha macho nyuma ananiona na sahani ya mti. Namwambia tuendelee. Hey!
Hey!
Kuna watu wameangalia ukaona ni kama hawana kitu.
Ndio.
Wamerusha macho mbele, wameona vitu viko mbele.
Hey, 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 vinono, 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 vinono.
Vitu viko mbele. Vitu viko mbele. Eh? Unajua kuna wandanda hawajaolewa.
Aha.
Hawajaolewa na tumzee tumzee, unafikiria ni wajinga.
Eh.
Wamerusha macho mbele kwa kanisa mpya. Wakati hiyo kanisa watakuja vijana hatari hatari.
Eh.
Sasa wamebeba tu sahani, hawana haraka. Wanasema ni sawa twende tu, ni sawa twende.
Amen. Hey, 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 hey.
Hallelujah!
Ya, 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 ya. Amen.
Sasa wacha kuulizaga mtu utaolewa lini?
Eh.
Amebeba sahani anajua.
Atajua.
Labda hataki mshele.
Eh, ame time.
Hataki mokimo.
Mm-hmm.
Amefanya timing.
Timing.
Ambia jirani yako timing.
Timing.
Fanyia jirani yako mwambie timing.
Timing.
Unajua inakaa kama utoto lakini
Iko kitu.
iko hivyo. Sasa nika approach anga ya nyama. Nikaanza kusema hori kasandala bobo. Unajua kuna lugha zinakujanga kabisa ikiwa. Wacha wewe unasemaga, acha wewe una copy lugha ya mwenzako. Ulisikia akisema i raiko rababo reke. Mwenyewe na utoka uweke raiko. Una copy. Ukibarikiwa haki ya Mungu utajikuta wewe mwenyewe unasema rakoshinda la babu sololo oribasanda. Nika approach anga sasa ya nyama, kuku ya kang'ombe, nikaweka mbuzi kidogo, kuku ndizo mingi kule mbele. Vya peperuka ndio hata mimi ni pepe bwana. Kachipsi kidogo pale mbele, nikachagua mguu. Unajua wale walikuta sahani zimejaa, hawana mahali ya kuweka miguu ya kuku. Sasa kazi yangu ni kuchukua mguu nawekelea, nachukua mguu mwingine unaweka kachapo. Sasa nyama tu, nyama tu. Alafu nikachukua soda ya Coke nikapita nikisema oh. Nikifika kule kwa meza unakuta na mama niangalia na macho ya rendi, na sio mimi nilimuwekea na macho ya rendi, kwa sababu yeye ameshajaza kidheri, amejaza mukimo, amejaza mchele, amejaza chapati, alafu ako na tunyama kamugu kamoja tu na kameninginia, ameenda amesupport kazi yanguke, sababu sahani already imeshajaa. Oh. Bwana siwe. No. Wacha kutishwa na kile watu wamepokea.
Amen.
Kuna vingine hapo mbele.
Amen.
Hapo mbele kuna vizuri kuliko hisho.
Kuna hey! Woo! Vinono.
Nani anasikia kama amekaribia? Sasa tumepita mchele, tumepita ya white, tumepita hiyo, tumepita hiyo, tumeingia pale unatakanga.
Ah. Eh. Eh.
Hapo ndipo leo.
Hapo ndipo.
Hapo ndipo leo.
Yes.
Pokea.
Amen.
Hapo penye manyumba.
Yes.
Eh? Hapo penye mavazi.
Ndio.
Hautakuwa unavaa nguo moja mara tatu. Mpaka mtu anasema ule jamaa anavaa shati ya kitenge, mwambie namuita. Atakuja tu church utamuona.
Eh.
No, kidogo tu naona jamaa anaingia na kitenge. Namwambia kuna jamaa alikuwa anakuulizia amekwambia umpate hapo chini. Oh, sawa. Hapo hata tulikuwa tukutane hapa ni sawa. Kuna jamaa anakuja anavaa shati imechorwa kimaua hapa kwa mgongo. Na ukweli unakuja na hiyo. Inua mkono juu, sema unapokea leo.
Pokea leo.
Napokea leo.
Inua mkono vizuri, sema kuanzia leo
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
nimekataa maisha ya mateso.
Kataa.
Kataa maisha mateso.
Napokea maisha mazuri.
Ya maisha mazuri.
Napokea maisha mapya.
Pokea hiyo.
Amen.
Pokea hiyo.
Amen.
Amen.
Aki nikikupaka mafuta leo. Mafuta ni kama spark.
Eh.
Inashikanga muujiza, inafuta vitu, inalete.
Amen.
Wakati Sauli hajapakwa mafuta, akutani na mikate, akutani na asali, akutani na buzi, akutani na kitu kizuri.
Eh.
Lakini baada ya kupakwa mafuta, anakutana na mambo mazuri mazuri.
Ndio.
Mambo mazuri. Mambo mazuri. Thank you daktari. Pigia Yesu makofi yale mazuri.
Amen.
Na tumemaliza.
Pastor, wacha nimalizie hii.
Malizia baba.
Nawe utageuzwa kuwa mtu wa tofauti.
Na wewe utageuzwa, utakuwa mtu wa tofauti.
Oh.
Wacha niwaambie wapendwa. Nataka kuambia mimi sikukuwa hivi.
Ukweli.
Ukweli. Sikukuwa Nilipopakwa mafuta na my bishop na akaniambia enda sasa Nkubu utaona Mungu.
hivi.
Ukweli hiyo mafuta ilinigeusha. Hiyo mafuta ikanipa isuti. Hiyo mafuta ikanipatia maisha. Mpaka mahali nimefika ni Yesu. Utageuzwa leo, hautakuwa wewe tena. Ukipakwa utapata akili ya kufanya biashara. Utakonektiwa na watu wakubwa wakubwa wakubwa, mfanye mambo makubwa makubwa.
Pole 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 pole. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ay, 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 ay. Fire! Hush! Hush! Umepotea sana. Kibali, kibali. Yeah. Baba, nimevuguta na kufunguliwa leo. Kila mateso, majini yotoke, mapepo, sema fire, sema fire, sema fire, majini, vifungo, sema fire, rusha fire, in Jesus, Jesus. Sema tena, sema tena, sema tena. Kila roho ya allergy, magonjwa, mapepo, majini na roho ya kukataa kuolewa, toka pepo, Funguliwa.
Yes. Yes. Toka. Funguliwa.
In Jesus name. Unafunguliwa.
Yes.
Ikanda rababu.
Yes.
Inua mikono juu.
Yes.
Tash. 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 Rababababa. Naomba leo Jehova, kila maagano, kila mateso iondoke leo, majini itoke, mateso itoke, laana zote ziondoke, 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 zikiondoka zinaondoka, zikiondoka zinaondoka, ziondoke, iondoke, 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 ikiondoka inaondoka, ikiondoka inaondoka.
Ndio. Yes.
Tash, tash, funguliwa, funguliwa,
Yes.
Funguliwa, Tash, tash, Ikiondoka inaondoka, Hiyo majini ikiondoka inaondoka.
Funguliwa. Tash. Tash. Inaondoka. Yes. Ndio. Inaondoka.
In Jesus
name. Yes.
Inua mikono, kuwa tayari kupokea kutoka kwa Mungu. Inua mikono straight. Pokea.
Pokea.
Pokea sasa.
Pokea.
Pokea sasa.
Pokea.
Pokea sasa.
Pokea.
Pokea sasa.
Pokea.
Pokea malaika.
Pokea.
Pokea kufunguliwa.
Pokea.
Pokea ndoa.
Pokea.
Pokea nyota yako.
Pokea.
Leo leo leo. Sema ni fire. Sema.
Fire.
Sema.
Fire.
Sema.
Fire.
Sema.
Fire.
Sema.
Fire.
Sema.
Fire. Thank you, Jesus.
Inua mikono, pigia Yesu makofi ya mazuri.
Thank you, Jesus.
Hakuna Mungu mwingine Baba aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine Aliye
Kama wewe.
Baba, ninaomba kila roho, kila pepo,
Yes.
Yote, yote.
kila majini Kuna mbili zimejificha kwa watu huko.
Yes.
Baba, huyo hao dada ambao wamewekwa hiyo maagano na yamejificha kwa miili yao, Baba, hiyo maagano itoke sasa
Tunayashika mateka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unajua ni masaa ya deliverance na wale asha wako kwa mlango, hata hamsaidii wale watu wanatoka, muambie si mzuri wakati wa deliverance kutoka, si mzuri.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ukikubali nikuwe baba yako wa kiroho nikikuadvise, it is not good at all to walk out whereas we are casting demons out. Please, si mzuri, sababu huko tunazifukuza. Baba, ninaomba
Yes.
Yes.
hao watu wawili wamechorwa michoro ya kimateso na kimapepo
Ndio kwa jina la Yesu.
Yes.
kufunga watu wako na kuzuia maisha.
Ndio Bwana.
Ndio.
Malaika, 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 malaika wa Bwana,
Malaika.
Ndio
malaika wa Jehova, msako sasa,
Yes.
ndio msako, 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 rikabasha,
msako ifanyike, msako ifanyike, msako ifanyike, msako ifanyike, msako, msako, msako ifanyike.
Yes.
Amebaki mmoja, amebaki mmoja. Inua mkono juu, rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
hakuna roho
hakuna roho
kuna roho
itajificha ndani mwangu.
Itajificha ndani mwangu.
itajificha ndani yangu.
Sema saa hii nimekubali
Saa hii nimekubali
nimekubali kila
kila roho
kila roho chafu
roho isiyo
isiyo ya Mungu,
isiyo ya Mungu,
ya Mungu,
Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
itokanayo na Yesu Kristo
itokanayo na Yesu Kristo,
itokanayo na Yesu Kristo, haitakaa
haitakaa ndani mwangu.
haitakaa ndani mwangu.
ndani yangu.
Sema inatoka,
Inatoka
Inatoka, na
na ikitoka
na ikitoka
ikitoka iende
iende kuzimu.
iende kuzimu.
kuzimu.
Sema nimekubali iende.
Nimekubali.
Nimekubali iende.
Nimekubali iende.
Baba wa mbinguni, sasa wamekubali kila roho ambayo sio
Yes.
Yesu Lord.
yako
Ndio.
Yes.
yenye iko ndani mwao itoke sasa.
Yes.
Iondoke, itoke,
Hizo roho sitoke, hizo roho sitoke, sitoke, sitoke,
Toke.
sitoke,
Toke.
sitoke, sitoke, itoke, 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 ikienda kuzimu, itoke,
Toke.
inatoka.
itoke, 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 itoke.
Yes. Toka.
Sema itoke, sema itoke, achilia fire, sema fire, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, kule nyuma, hapa mbele, kona zote, sema fire, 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 roho ya confusion, roho ya umasikini, roho ya mateso, roho ya kuhangaika, toka, enda kuzimu and never come back again.
Toka. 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 Kuzimu. Jesus name.
In Jesus' name.
In Jesus name.
Name.
Nyote mlio hapa ninawaweka huru kwa
Yes.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Jina la
Kwa
In the name of
Yesu.
jina la Yesu.
Jesus.
Funguliwa pamoja na yule msikilizaji.
Na uamke.
Yesu.
Naamini pale nyumbani umebarikiwa, pale kazini umebarikiwa, popote pale ulipo. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutunze, akutende mambo yaliyo mema. Hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai. Iwapo ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, rudia ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi na makosa. Majina yangu yafutwe kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka, sitaki shetani, nataka Yesu. Baba, ni asante sababu ya umpendo, ni asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji. Wasamehe kabisa, wape neema ya kudumisha wokovu na utakatifu na kutembea kwenye njia zako siku zote za maisha yao. Wape mchungaji na wape kanisa, na ni kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Kama una kanisa, tafuta kanisa iliyo karibu na wewe, ingia hapo uabudu na upende kusoma maandiko na kufuata njia za Bwana, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. God bless you, God bless you. And wakati mwingine kipindi kinaendelea. Iwapo ungependa kutuandikia, namba zetu zinapita hapo chini ya runinga. Niandikie, niambie unaitwa nani, uko maeneo yapi na ni lipi ungependa tuliombee. Mungu akubariki na akutende mema. Hadi wakati mwingine, ni mimi wako Pastor Jacob, the Gospel Machinery, a messenger with a message. Shalom. Piga Yesu makofi yale mazuri.